Mwaka 2017, yani 2017, unaonekana ukawa ni mwaka mzuri sana kwa Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla. Ni baada ya Diamond Platnumz kwenda nchini Uingereza kufanya interview mbalimbali na redio kubwa sana ikiwepo BBC na redio nyingi sana zikihusu kupromote albamu yake ambayo inakuja real soon itakayoitwa A Boy from Tandale, na hiyo album itashirikisha wasanii wengi wakubwa kutoka Marekani na pande nyingine za dunia. Sasa kuna kitu kilitokea juzi ambapo Diamond Platnumz alienda nchini Uingereza. Ni baada ya kupost video mbalimbali zikionyesha amevaa vitu vya thamani ikiwepo pete, mikufu na vitu vingine vya thamani. Na kwa wajuzi na wadadisi wazuri wa hayo mambo, inasemekana hivyo vitu havipungui milioni 150 za Kitanzania. Imagine milioni 150 za Kitanzania zinavaliwa shingoni na mikononi. Hayo ni mambo ya Diamond Platnumz. Sasa kibongobongo milioni 150 unaweza ukajenga nyumba, ukanunua na gari yako nzuri tu. Hayo ni mambo ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, hongera sana kwa mafanikio yako. Na kwa habari mbalimbali kama hizi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Hot Chamber, na hapo juu kuna alama kengele. Utaminya alama kengele kwa kupata habari pale tu tutakapopandisha video yoyote YouTube. Asante sana, ni mimi HD Ansi David, naomba uweze ukaendelea kutazama Hot Chamber.